Yes, I. Unaicheki 10 Plus TV ni Reggae Dose. Of course, timu ya taifa ya reggae kwa maana ya Reggaeboyz tumetimba hapa maeneo ya Kibaha maili moja, na of course pia tunapiga story na mdada ambaye anafanya pia sanaa ya uchoraji, atatuambia yeye ni nani, lakini pia sanaa hii ameianza kwa muda gani so far mpaka sasa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani majina yako?
Asia Omari.
Asia Omari.
Yeah.
Mwenyeji wa hapa Kibaha sio?
Yeah, ni mwenyeji wa Kibaha hapa.
Una muda gani hapa?
Na miaka 7 sasa. Yeah.
Tumevutiwa na sanaa yako ya uchoraji, tumeona picha ni nzuri and kwako wewe pengine tuambie tu kwenye kuanza hii sanaa ya uchoraji umeanza ukiwa na muda gani mpaka sasa hivi?
Ni muda mrefu, sema kila kitu kina muda wake. Nimeanza toka shuleni, nilikuwa nabuni baadhi ya vitu.
Kama vitu gani hivi?
Yaani naweza tu nikakaa hivi nikatafakari, nikatengeneza viatu hivi vya maboksi, nikatengeneza mapambo mbalimbali. Basi, lakini hii ya kuchora hivi ina kama miezi 6 tu nyuma. Yeah.
Kuna ulifundishwa ama kuna mtu ambaye alikuvutia kwenye kuchora ama ni wewe mwenyewe tu?
Sikufundishwa. Sikufundishwa, ni mimi mwenyewe kwamba inawezekana ndani yangu kuna kitu ambacho sikifahamu. Kwa hiyo nimejaribu kutokana na vile ambavyo navifanya, ubunifu na kuangalia sehemu mbalimbali watu wanafanya nini. Basi, lakini nafanya tu kama vile ni mapenzi ambayo yapo ndani yangu.
Hizi picha pengine unazifanya kwa mapambo ama unaziuza?
Katika sekta ya kuuza bado nafanya kama pambo, natengeneza kwa sababu bado sijafikia level, yani ile uhalisia wa kitu kile ninachokihitaji kiwe bado hakijafikia.
Mtazamaji, picha zenyewe kama unavyoona amezishika mkononi hapa. Nataka kidogo atuoneshe. Yeah, waoneshe watazamaji.
Hii hapa.
Hiyo ni picha ya
Hii ni picha ya sehemu kama ufukweni hivi. Yeah, hii ni asili kama wingu, ufukweni kwenye mnazi, kuna mnazi na yani jua kama la jioni jioni hivi ndio hii inaakisi hicho kitu.
Kuna msemo kwamba picha inaweza ikazungumza maneno 1000. Hapa naona ni kama ufukweni kweli. Hii ni jua ama nini?
Ni jua.
Okay, na picha nyingine?
Kuna picha nyingine, kuna hii hapa. Hii hapa ni nyumba ambayo ipo sehemu iliyotulia tulia. Pia na yenyewe pia imeakisi muda kama wa jioni. Yeah. Kuna hii hapa, hizi ni rangi. Sababu kama ukiwa mchoraji kuna vitu vinakuja tu automatic kwamba nitengeneze nini. Hii ni mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti. Lakini mtu ambaye anapenda sanaa akitizama kuna kitu anakiona ndani yake katika hii picha. Kuna picha hii hapa, hii pia ni kama sehemu yenye mapoli ambao kuna nyumba tu chache. Kwa nikatengeneza nyumba mbili na nyasi nyingi. Ndo hizi hapa zinaakisi. Hii hapa ni jani, nilipaka rangi kwenye jani. Kwa nilipopaka rangi kwenye jani nikanabandika humu. Kwa hiyo pia ni jani, nikalitengeneza kama ua. Hii ya mwisho ni ua ambao lipo katika jagi. Nimelitengeneza pia.
Umeshafikiria pia labda kuchora picha za watu, wanyama?
Kwenye upande wa watu bado nimedili sana na mandhari kama hivi.
Pia kufanya sanaa za kuchora pengine labda wanyama pori ama watu?
Nimefikiria, lakini mimi binafsi napendelea hichi nilichokifanya. Lakini kama msanii au mbunifu vyote vinawezekana kutokana na kitu ambacho kinahitajika kwa muda huo. Sababu bado ndo naanza. Kinachonikwamisha kikubwa ni vifaa, miundombinu yani kwa ujumla. Kwa sababu vitu vyote hivyo vinahitaji miundombinu.
Kwa kifupi unahitaji support ya vifaa.
Yeah. Kwa sababu kama rangi, vitu vingi sina. Yaani hapa nimetumia tu vitu vichache na ndio maana hata ubora wake kwa kuangalia haraka haraka unaona kuna ubora lakini bado hujafikia kile kiwango.
Na wewe pengine ulitarajia kufika Kwa level ipi ya sanaa ya uchoraji?
Nifike mbali, ni nami pia nitengeneze jina kubwa, nami pia niende katika zile tuseme maonyesho, nami pia niwe huko katika level hiyo. Yeah.
Okay, sasa nakupa time kabisa muda huu zungumza na watazamaji wa kipindi cha Reggae Dose ndani ya 10 Plus TV. Pengine you never know, anaweza kutokea sponsor ama mtu yote akaku back up kwenye hizo issue zako. Zungumza na Watanzania na watu wote kwa pamoja, waambie kwamba unahitaji support katika sanaa yako.
Ningependa kusema jambo moja. Ningependa kuomba, si nisemeje. Ningependa kuomba mtu anishike mkono, yoyote ule ambaye atakaona kwamba nina kitu ndani yangu, anishike mkono kwa mambo mawili. Kwanza vifaa, pili kuniongezea elimu, kwa sababu naamini kuna sehemu ambayo wanatoa elimu. Sijafundishwa, ila nikienda nikapata nikaongezea ujuzi nitakuwa bora zaidi. Kwa kama atatokea mtu yoyote atapendezwa na hichi ninachokifanya, basi anisupport kwa namna moja ama nyingine.
Tunakupataje kwenye social media kama tukitaka kukuhitaji, labda kuona kazi zako pengine?
Mimi napatikana Facebook tu, Asia Omary.
Yes. Bana, bila shaka umeenjoy kusikiliza mazungumzo hapa na Bi Asia Omary. Tupo Kibaha Maili Moja. Ni mdada ambaye anafanya sanaa ya uchoraji. Tumeona picha zake hapa kadhaa, ni nzuri, zinapendeza, na pia anahitaji support ya elimu na vifaa pia ili afike kwenye level za kimataifa zaidi. Imekuwa poa sana hapa Kibaha, tumeenjoy upepo mzuri, pia mazingira yako poa, aitari. Yeah, tunafunga hivyo. Tukutane tena wakati ujao. Naitwa Di Mateo Zion. Asante kwa kameramani wangu Sura Moja AK Otep ama teacher. Yeah, mcheki pia kwenye ando zake kwenye TikTok na Instagram ni Sura Moja Mrewa Mroso. Nicheki pia mimi as Di Mateo Zion pale TikTok na Instagram. Tucheki pia kwenye social media zetu za Channel 10 Plus TV kote, yani najua Facebook, Instagram na TikTok. Bana, next time itakuwa noma tena sana. Big up.